Karibu kwenye exclusive interview. Hii ni Bongo Trendy Digital, na leo bwana tumefunga safari mpaka kwa Issa Tambuu Motors, na hapa bwana tunafahamu ni sehemu ambapo unapata kila aina ya magari ambayo unayahitaji, na leo kuna gari aina moja tu ambayo tutaenda kuizungumzia moja kwa moja mimi na Issa Tambuu. Utaenda kuiona hiyo gari, thamani yake na muda ambao mpaka sasa hivi hiyo gari imefikisha muda gani. So hii tunavyoiona hapo nyuma ni Mercedes-Benz ambayo Issa Tambuu ameileta hapa Tanzania kwa mara nyingine tena. Unaweza ukajiuliza hii gari ina thamani gani, lakini mimi binafsi sijui, ila bwana mkubwa yuko ndani ya hii gari. Mimi naenda kuzungumza naye leo, tutaichambua hii gari na utaielewa vizuri Mercedes-Benz hii ya mwaka gani, mwaka wa mbele. Huyu hapa Tambuu mwenyewe, brother mkubwa kabisa, Tambuu Motors.
Babala,
Nakwaje brother?
unakuaje ndugu yangu? Mambo.
Bwana, leo hii gari Issa akiielezea kama huko kokote kule utaniambia.
Aha. Ah.
Issa, njoo kwanza huko mbele tuzungumze.
Ngoja nishuke.
Njoo kwanza bwana, njoo njoo njoo. Hii gari naweza nikasema katika magari ambayo nimewahi kuyaona Issa amewahi kuyaleta ni Mercedes-Benz ambayo ni gari moja hivi matata sana.
Ehe.
Brother zangu vipi?
Inakuwaje mwanangu?
Mzima?
Kama kaa.
Hongera sana bwana.
Ah, tunashukuru Mungu, alhamdulillah.
Unaonyesha Watanzania kwamba Tambuu ameamua.
Unajua sisi tuko kwa ajili ya kuhakikisha kila mtu anamiliki gari.
For sure.
Lakini sio tunamiliki gari, unamiliki gari nzuri afu kwa bei nzuri pia.
Na leo ndugu yangu, leo tuichambue Mercedes-Benz.
Hii bwana ni Mercedes-Benz, moja ya toleo zuri sana ya gari. Yaani gari ambayo yenye luxury, gari yenye raha. Ni toleo la 2016, lakini ni gari ya petroli, ina yani petroli, lakini ina cc 1900, ina twin turbo, yani ni gari nzuri kwa safari, lakini hata kwa matembezi ya hapa hapa mjini, lakini pia ulaji wake mafuta ni mdogo sana sana sana, lakini ni German car, ni gari ngumu sana sana sana.
Ili petroli. Mdogo.
Alafu bei yake ni nzuri tu, bei yake ni nzuri sana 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 kabisa, kila mtu anaweza kununua.
Kabisa. Yaani affordable kabisa.
Kwa hiyo umeona na sifa nzuri, lakini pia ni gari ambayo mtu yote anaweza kununua na pia ina muonekano mzuri ya kijivuni.
Kabisa. Ina muonekano mzuri.
Unaona hapa mtu umepoa, mtu anaona ya
Pia hata rangi yake pia inaonyesha kwanza ni rangi ya hela.
ni white.
White kabisa.
Moja ya unajua rangi nyeupe katika magari ambayo ya kijivuni ni moja ambayo ya rangi inavutia sana kwenye gari.
Kwenye gari hapa. Mimi Issa leo nataka tuanze kuizungumzia hii. Maana ni gari ambayo umesema mwenyewe unaweza ukafanyia shughuli yoyote ukaenda kokote pale.
Yoyote ile kokote.
Hii ni gari kwanza mwaka wa mbele sana.
2016, 2017 ni mwaka wa mbele sana.
Mwaka wa mbele sana. Na huenda kuna watu wakawa wanajiuliza, Issa, kwa nini magari yako mara nyingi au mara wakikukuta nayo hupendi kukaa nayo kwa muda mrefu? Japo wewe ni boss na unaweza ukakaa na gari muda wote, lakini hupendi kukaa nayo magari muda mrefu.
Sasa unajua mimi si mfanya biashara. Sisi tuna shida moja, sisi wafanya biashara tunataka hela. Hatutaki gari.
Mtu akifika
Kwa hiyo hiyo maana nimeposti leo, kesho utakuta imeuzwa. Na si ndio lengo letu.
for sure.
Si lengo letu tunataka pesa. Magari yapo tu. Japani amejaa kibao, tutaagiza mengine yatakuja.
Yeah. Na hii gari kwa muonekano ambao sisi tunaenda kuonyesha huko ndani, mimi naamini kabisa. Mimi nimeichungulia kidogo tu. Issa, hii gari hujaipimpu kweli?
Haijaguswa chochote hiki. Imekuja tu kutoka Japani, ndio hivyo ilivyo yani.
Ndio ilivyo hii.
Yaani tulichokifanya tulibadilisha tairi tu kwa sababu zilikuja tairi zake kidogo kama zilikuja tairi zake kama kidogo zimeisha.
Njoo.
Kwa hiyo tukapiga tairi mpya, lakini tulichofanya tukaisafisha, tukaipiga polish na gari imesajiliwa juzi tu.
Zimeisha. Hii.
Kwa hiyo mtu akinunua yani ni kama vile amenunua gari bado mpya kabisa.
Kwa hiyo mteja kabisa kabisa.
Lakini na viwango inaitwa GLC 250.
Bwana GLC 250.
GLC 250 4MATIC, gari kali sana yani, kali sana.
Kabisa. Hebu wafunulie jamani, gari unavyoiona mpya.
Yeah. Kali sana.
Gari
Buti lake ni la umeme, unagusa tunajifunga lenyewe, lakini ndani ni leather seat.
kabisa.
Umeona eh? Very clean yani.
Sehemu kabisa una ya kuweka vitu vyako vya kutosha.
Hapa ni open kwa ajili ya kwa nini? Yeah, lakini hapa pia kuna sehemu ya kuhifadhi vitu vyako vingine, lakini kwa chini unaweka hapa, lakini pia ina funguo ya kulock kwa ajili ya security.
Kwa hiyo kuna sehemu tena nyingine hapo ukitaka kuongeza vitu kwa chini huko unaweka. Nafasi kubwa kabisa. Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo ni moja ya gari kali sana sana sana. Umeona? Lakini ukiingia sasa ndani
Njoo.
ndio itakuchanganya sana. Angalia, can see.
Tambuka amua bwana.
Can see.
Hebu aonyeshe AC ilivyofungwa.
Angalia. Mashallah, wewe unaionaje hapo?
Mashallah.
Unaionaje? Ukiangalia kwa upita kwa kule mtani mbele, njoo njoo njoo.
Njoo bwana, njoo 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 bwana.
Uwanja wako leo. Angalia.
Tambuu utaua Tambuu.
Yani very comfortable. Yani ni bonge la gari sana ndani ukiangalia interior, yani very unique. Kali sana. Sasa kwa nini unaenda kununua sio Anaconda nini? Njoo kae humu. Gari ya kijivuni, gari ya dumu, German car.
Jerumani huyo.
Kali sana ma interiors, unaona wenzetu wameendelea, yani wanafanya mavitu mpaka mimi unasema yeah.
Tambuu, hebu waonyeshe hapo chini kwenye mkono wako. Hiyo ni nini hiyo?
Hizi ni control kwa ajili ya radio, kuna control kwa ajili ya driving shaft, kwa hiyo ina vitu vingi sana.
Watu tumezoea hapa ndo sehemu ya kuingizia gia unawekea hapo jamaa.
Gia unaweka huku, gia unaweka huku mwanangu. Kwa
Vitu vyote vinafanyika hapo juu. Ni gari ya kisasa jamani.
gari ya kisasa sana.
Gari ya kisasa, gari nzuri kabisa.
Kali sana. Gari unaipata Tambuu Motors. Alafu si bei zetu hivi. Sisi tunahakikisha kila mtu anapata gari na kwa bei nzuri, lakini anapata gari bora.
Tambuu Motors wapo Kinondoni jamani.
Tuko Kinondoni studio.
Nadhani hata kwenye mitandao ya kijamii mnamuona Brother Issa, naweza mkamcheki hapo kwa ajili ya kupata hii gari kwa urahisi kabisa na kwa bei nzuri kabisa.
Yeah, natuona. Na kwa bei nzuri.
Brother Issa, njoo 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 tuwaguse bwana wa Tanzania. Wameshaiona na nadhani mengi sasa hivi sasa tunatakiwa tuwaeleze hapa.
Niambie mwanangu. Niambie.
Mimi leo kilichonileta ni hii gari, lakini pia kwenye vitu ambavyo vimenishawishi leo kumtafuta Brother Issa ni vitu viwili vikubwa sana.
Cha kwanza.
Kitu cha kwanza, Issa, umekuwa na consistency ya ufanyaji wako wa biashara. Tumeona vijana wengi sana mtaani wanajifunza sasa hivi kupitia wewe. Unajua zamani wauzaji magari walikuwa wanaonekana tu Mlimani City wapi. Sasa hivi Issa yupo Kinondoni na biashara zake zinaenda. Hebu tupe hii idea kwanza ya kutengeneza content zako kwenye maudhui ya mitandao ya kijamii na ukawin. Lakini pia kwa nini umeamua kutake nafasi kubwa ya kiasi kwamba hapa nikifika kuna vijana zaidi ya 20 huko nao
Sasa unajua siku zote mtu mzuri ni yule ambaye anajaribu kushika na wenzie mkono. Kwa kile kidogo ambacho kinapatikana, tunakitumia hicho cha kugawana. Maana hiyo ni kitu cha kwanza. Lakini la pili umeniuliza tunatumia vipi kutengeneza content kwenye mitandao. Hicho ni kitu kikubwa sana.
kila wakati? Yeah.
Unajua biashara inataka matangazo. Yani bila matangazo unakuwa huwezi kuwafikia watu. Kwa hiyo sisi tunashukuru Watanzania wametupokea kwa ukubwa. Unajua mimi ukizungumzia Issa Tambuu unaweza kusema labda ni msanii au ni celebrity ni nini, lakini kumbe ni mfanya biashara tu.
Kabisa kabisa.
Hiyo yote ni kutengeneza content, lakini watu wanazipokea. Kwa sababu unaweza kuwa unatengeneza kitu lakini mtu asikipokee. Unaona eh?
Nasikipokea, yeah.
Kwa sababu tunatengeneza content na bahati nzuri wamekuwa wanazipokea sana. Ukiangalia ma viewers yake kwenye Instagram ni kubwa, 90,000, 50,000, 200,000, 300,000, 400,000. Kwa hiyo ni kitu ambacho limekwenda kwa ukubwa. Kwa mimi nawashukuru sana. Siku hizi nasemaga hata hii shukrani na watu wanaona kama vile haitoshi, lakini nawashukuru sana, watu endelee kutuunga mkono. Lakini pia tunapokosea, unajua kuna content zingine unatengeneza lakini kuna mtu inakuwa haijampendeza.
Sina
Kwa hiyo si lengo letu hilo, si lengo ni yote muendelee kufurahi kama tunavyofanya. Na bahati nzuri nashukuru kila nikiendelea, unajua mimi ni muumini wa kusoma comment za watu. Kila nikipitia comment ni watoto wanafurahi, wanacheka, kwa hiyo tunafanya kitu kizuri. Kwa hiyo endelee kutusupport jamani, kwa sababu bila nyinyi sisi hatuwezi kuuza magari. Nyinyi mnawafikishia taarifa wale wengine. Bwana Tambuu bwana anauza magari, mtafute. Umeona, kwa tunawashukuru sana, sisi tunaendelea kuwapa kile ambacho wanakipenda. Na wahakikishia hapa ni burudani kwa kwenda mbele, burudani na kazi. Hii swali lako nimekuwa kuna mtu mmoja alinipigia simu. Hivi sasa unawezaje kuifanya yani akaunti yako inakuwa ina content huko na biashara?
inakuwa ina biashara.
Yaani mtu aelewe.
Hivi ni vitu ambavyo kila mtu, mimi mwenyewe unajua ni mtu hata hapa nimekaa nikaa nakufuatilia. Ni mtu ambaye unafanya vitu vyako vinaenda, lakini pia unafanya zinaenda.
Lakini na content. Yeah, kwa sababu kuna kitu kimoja wanasema si lazima na nini, kuna kipindi cha mapumziko. Kwa tunaendelea, tunauza magari, tutauza nyumba, lakini kuna mapumziko, mcheke kidogo, tuendelee.
Nyumba inaendelea. Sure. Turudi kwenye kitu ambacho umekifanya mwaka huu.
Yeah.
Mimi nadhani nilikuwepo na wewe, tulienda kutoa msaada kwa watoto yatima, na sio mwaka huu tu, miaka mingi waga wanatuchukuaga tunaenda kutoa msaada kwa watoto yatima.
Yeah.
Wapo watu wengine pembeni wanasema Issa anachokifanya mimi kinanifundisha kwa namna moja au nyingine, lakini wewe unahisi unatoa kikubwa sana. Mwingine unajua anasema Issa mbona anatoa kikubwa sana? Unajua kama siku ile vitu ambavyo mlivipeleka pale ni vitu vingi sana, mimi nimeviona. Actually binafsi sisi vijana wenzio ambao tunapambana, unatufundisha vitu vingi sana. Mimi nataka nipate comment kutoka kwako. Nini ambacho hasa unakifikiria kwenye biashara yako unavyokuwa unaifanya, na baada ya kwenye birthday yako unashare nao watoto kama
Sasa unajua mimi ni Muislamu na Uislamu tumehimizwa sana kuwajali mayatima, yani mtu mwenye shida, sio yatima, mtu yote mwenye shida, si Uislamu anataka kumsaidia.
wenye shida? Yeah. For sure.
Kwa hiyo kila baada ya birthday yangu nakuwa nimetimiza miaka kadhaa, lakini pia waga ni mwendelezo wa kulisogelea kaburi, kwa sababu birthday ni unaongeza mwaka, lakini pia ndivyo unavyosogelea kaburi.
Unaongeza mwaka mwingine.
Kwa hiyo naitumiaga siku hiyo kwa ajili ya Ya kurudisha shukurani kwa ndugu zangu wenye uhitaji na kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie sasa kutokana na ile sadaka iweze sisi kutulinda mali zetu, iweze kutuongezea.
For sure. Wenye uhitaji.
Yani sisi kwenye Uislamu inaitwa kutoa sadaka. Mwenyezi Mungu anasema ukitoa anakupa zaidi. Mwenyezi Mungu anatoa bila hesabu. Kwa hiyo mimi natumiaga njia ile kama kumwomba Mwenyezi Mungu kutokana na sadaka hii basi, lakini Mwenyezi Mungu naomba unijalie mambo yangu yaende vizuri, unilinde na wabaya, unilinde na wale ambao kila mtu mwenye kuniwazia baya, basi Mwenyezi Mungu naomba unilinde kupitia sadaka hii.
Sadaka hii
Umeelewa? Na lengo sasa la kupost, watu wengine wanakuuliza mbona sasa unapost?
Tulikuwa tunakuja huko, tulikuwa tunakuja.
Unaelewa? Mtu mbona sasa unapost? Mimi lengo langu sio kupost eti mtu anione, kwa sababu mwisho wa siku nafsi yako ndio inajua nini. Mimi kitu kikubwa napenda yani watu wengine nao iwe kama ni funzo na somo kwao, kwamba waone kumbe inawezekana ukiwa na kitu kidogo na wewe kwenda kusaidia jamii nyingine.
For sure, for sure.
Unaelewa? Lakini pia hata dini haijatukataza kutoa kwa dhahiri na kwa shari.
Kabisa. Kwa shari kabisa.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi natoa, lakini lengo kubwa ni kwamba mtu mwingine na uhamasike uende. Lakini nashukuru sana Mungu, mimi ile video huwezi kuamini wale wamepata watu wengi sana. Ukiwauliza watakwambia wamepata watu wengi sana wamewatembelea. Yeah, umeelewa?
Wamewatembelea pale. Na moja ya faida imetoka pia kwako ya kabisa.
Ni hiyo, ni hiyo kupost. Lakini sasa ukisema tu tusipost, na maana watu wajulikana.
For sure.
Kwa hiyo tumewasaidia kwa namna moja, wao wamepata wageni wengi na ambao kimsingi wanahitaji mahitaji na wanapeleka mahitaji, lakini pia na sisi tumeonyesha jamii kwamba ukipata kitu kidogo unakirudisha katika jamii yenye uhitaji.
Kabisa. Nenda ka umezungumzia kwamba utoaji au sadaka ni moja ya kinga pia kwenye mali.
Naam.
Yaani kuna mtu mwingine huenda anaamini kukaa na pesa benki au kukaa na vitu vingi kuvimiliki, yeye ndo anaamini amemaliza.
Sheikh, kama
Lakini Issa hapa ametupa elimu kidogo kwamba unapotoa ni kama umeweka anapokupa na
ndivyo Mwenyezi Mungu anavyokupa. Haya. Kwa hiyo mimi nawaambia tu wewe amna, najua kutoa ni kitu kigumu sana katika ibada ambayo Mwenyezi Mungu amefanya ni ngumu. Kutoa mali yako ni kitu kigumu sana, lakini jitahidi, funge moyo, toa, alafu utakuja kuniambia.
kumpa mtu kabisa.
Hiyo ni bonge ya nani, anasema ni bonge ya kafara hiyo sheikh.
Leo nadhani tumepata faida hapa, tumepata faida kubwa.
Yeah.
Issa, tuzungumze sasa kwenye ufanyaji wako wa kazi. Mimi leo tuzungumze tu kwenye magari kwa sababu next nadhani tulikuomba tuna approaching ya masuala yako mengine yale. Na ufanyaji wako wa biashara ya magari, nadhani watu wengi wameanza kukuamini zaidi nadhani miaka minne mitano. Yaani kusema bwana, sasa hivi ukienda kununua gari kwa Issa Tambuu, gari yake imesimama sana. Miaka mitano sita iliyokuwa imepita hapo. Mimi nataka uniambie comment yako. Kuna changamoto pia unakutana nazo Issa. Yaani tusiseme tu mazuri yako, lakini pia kuna changamoto ndani ya ufanyaji wako wa kazi unapata. Hebu tushare na Watanzania kwamba bana kuna magumu, msione nacheka, msione natengeneza content.
Sasa unajua kuna biashara yoyote unapoianzisha hauwezi kupata faida. Yaani huwezi kufanya kitu chochote ukapata ni faida mpaka mwisho. Haiwezekani. Kwa hiyo kuna nyakati nzuri na kuna nyakati mbaya. Na ndipo hata kwenye Qur'an tunaambiwa kwamba kuna kipindi utakipitia, lakini mwisho wa siku utakwenda katika kipindi kizuri.
Kigumu, kizuri.
Yani baada ya dhiki na kujaga faraja.
Furaha,
Wanasema fa inna ma'al usri yusra. Yani baada ya dhiki lakini inakuja faraja.
Yusra.
Kwa hiyo changamoto zipo. Kwa mfano kwenye magari unaweza ukaletewa gari lakini halina document. Umeelewa?
Okay.
Wewe umekagua na hauwezi kujiridhisha kwa 100%. Ukaletewa kumbe gari lile document halina. Kwa moja kwa moja ni hasara unakuwa umepata.
Na ikitokea gari umeletewa haina document, kitu gani ambacho unakifanya?
Sasa hapa natakiwa uwe makini, ujue kabla. Ukijua kabla maana umeepuka hiyo. Ukijua baada maana umeshaingia hasara. Kwa hiyo utamuuzia mteja, lakini mteja atakurudishia, italazimu urudishe pesa. Umeelewa? Kwa hiyo ni moja ambayo ni changamoto tunazungumza kwenye magari.
Changamoto nyingine kabisa.
Na hakuna biashara ngumu kama ya magari.
We.
Tena hasa ukidili na magari yenye namba. Hayo ni shida. Mtu mwingine akaenda kukopa akakuletea wewe hujui anakuuzia. Kwa hiyo umeona eh? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinahitaji tena pia uwe umakini wa hali ya juu.
Kushare sasa, watu wengi sasa wanataka kujua umeshaje experience wewe na Doto, kwa sababu ni mtu ambaye umemwaminisha hadi kwenye ofisi umemweka namba yake ya simu na jina lake.
Asa Doto mimi kijana wangu, mimi kila siku hii naizungumzaga kila siku. Doto mimi ndo nimemleta mjini. Doto alikuwa hajui kutumia hata Instagram. Kwanza mpaka leo hajui. Sasa ndo alikuwa haijui. Labda hapa niweke sawa. So alikuwa hajui kuitumia, alikuwa haijui kabisa hiyo Instagram.
Isa.
So blaza, unajua mimi nazungumza si kwa utani. Wallahi mimi sizungumzi kwa utani. Nazungumza haki lillahi, nimefunga Ramadhani. Doto alikuwa haijui hata Instagram ni nini, hajui TikTok ni nini, hajui chochote, yeye ana maneno tu.
Ramadhani sure.
Umeelewa sio?
Ukamchukua.
Sisi tukachukua, mimi ndo mtu wa kwanza kuanza kupandisha maudhui ya Doto kwenye mitandao ya kijamii.
Mungu akubariki sana brother Isa.
Umeelewa? Hilo nashukuru alhamdulillah. Lakini hiyo ni yani sijasema eti kwamba sasa ndo na nani na mnyanyasa, hiyo tunatengeneza tu content. Lakini hiyo ni sehemu ya ndo kadari ya Allah anavyokadiria.
For sure.
Yani kwamba Mwenyezi Mungu anakuwa na njia, anafanya wewe unapita hapa unakwenda. Ndivyo unaona. Mimi ndo yes ndo mimi yeye ndo nimeanza kumposti mimi. Doto ana followers milioni 1 na point.
Alafu milioni na point ona 400,000 na 450,000.
Mimi ndo na 450,000. Umeelewa eh? Doto amejulikana nchi nzima kuliko mimi. Mimi ndo sasa hivi kidogo nikifika mikoa mingine ndo mtu ananijua Tambuu yule, lakini zamani nilikuwa nikienda mimi sijulikani. Ndo maisha yalivyokuwa.
Mwalimu amekuwa yuko chini, wanafunzi wamepanda kweli.
Maisha ndo yalivyo kwa hiyo.
Nimeamini hilo sana, nimeliamini hilo sana.
Yeah.
Lakini kwa zile ambazo mwanzo watu walivyokuwa wanakuchukulia jinsi ulivyokuwa unamuongelea kwamba ah, Doto wewe mimi nimekusaidia na nini na nini, watu walikuwa wanajua kama ulikuwa unamkataa fulani. Kwamba ah, mbona Issa kama anamkataa hivi Doto kwenye hili content tu zile.
Yes, zilikuwa ni content. Na bahati nzuri sana unajua tumeendelea kuzifanya vile kwa sababu zimepokelewa kwa ukubwa sana. Ukiangalia content ya mimi na Doto, haya inakuwa ina mapokeo makubwa sana.
Sana.
Sana sana, yani nainda ni na unashanifahamu eh. Kwa hiyo tunashukuru na wenyewe waendelee kutuunga mkono. Si lengo letu ni ile wao watu support na sisi tufanye biashara. Unajua mimi najiulizaga siku zote hivi ningekuwa so mtengeneza maudhui yale ya kuchekesha, ningekuwa natumia mamilioni mangapi kutangaza Tambuu Motors?
Ya kuchekesha.
Umeelewa?
Umecheza. Umecheza sana, umecheza sana.
Mamilioni ya fedha. Mimi nimeanzisha kibiashara changu cha magodoro, kampuni ya Tiles Form. Nimepata wateja, mimi sijatumia content creator hata mmoja. Yaani sijatumia tangazo lolote. Yaani kwa sababu sijatumia hata shilingi 100.
Kile kiwanda chako
Lakini nimefanya kazi ndani ya mwezi mmoja, nimeingiza mapesa mengi mpaka chemicals zimeisha. Unaelewa?
kabisa.
Kwa yani faida yani mtu anataka ajue faida ambayo ya kutumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya maendeleo.
Hiyo ni faida sasa.
So wala wanaotumia mitandao ya kijamii anaenda anatukana, huyo ni kichaa.
Jamani.
Sio kazi ya mitandao ya kijamii.
Sure.
Mitandao ya kijamii imeletwa ikusaidie katika engo ya kibiashara, ikusaidie katika engo ya kufurahi, sio ya kutukana.
Biashara.
Unaenda unamtukana, unaweza kutukana serikali, unaingia unamtukana huyu, sasa ndio hujapata faida ya mtandao wa kijamii.
Leo Tambuu leo natupa elimu pia. Yaani unapata elimu ya gari lakini pia unapata elimu ya mtandao kwamba mtandao wa kijamii pia ukiutumia vizuri utakufikisha kwenye malengo mazuri vile vile ambavyo ukiutumia vibaya basi nao utakupeleka katika njia mbaya.
Yeah. Unakufikisha malengo mazuri. Yeah.
Issa, mimi nataka umalize kwa sababu mimi leo nilikuja kwa ajili ya hii gari na vile ambavyo unafanya content zako. Tumezungumza kwa uchache kwenye masuala ya kiimani kidogo ulivyotoa. Hebu zungumza na wateja wako sasa hapa tumalizane nao.
Ehe. Bana, mimi nawakaribisha sana Tambuu Motors. Msimu huu wa Ramadhani tuna maofa makubwa. Mabei yamekufa kabisa yani, waje Tambuu Motors. Na bahati nzuri soko ni bei, hakuna kushindana na mimi. Hiyo inajulikana. Gari ukikuta kwa Tambuu milioni 20, kwingine milioni 24. Kwa hiyo mwenyewe utajua ukanunua bei kubwa, ukanunua bei ndogo, na gari ni ile ile. Kwa hiyo kwa hilo sina mashaka nalo, lakini nawakaribisha sana na tunashukuru wanavyoendelea kutusupport, wanaendelea mganga wa Doto yule anaendelea kutusupport, anaendelea kutuunga mkono. Kwa hiyo kapita nimesahau ningewaonesheni.
Mganga Doto Magari.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana sana Tambuu Motors, karibuni sana.
Nashukuru sana.
Yeah.
Bwana amesema Brother Issa bwana, msimu huu wa Ramadhani ana ofa kabambe kabisa.
Nzuri tena nzuri.
Unaweza kukuta hii gari unaogopa tu. Mimi nikwambie tu kweli, njoo.
Njoo, wewe njoo nipigie Tambuu gari bei gani?
Piga simu. Mimi nakwambia hutajuta.
Utashangaa. Utashangaa.
Nashukuru sana brother.
Wow.
Bongo Trendy TV.